Mungu inshallah atuingize Firdaus. Sifa ni hizi sita. Zitizame sifa sita hizi mtaani kwako. Angalia mtaani wenye sifa hizi sita. Nisaidie, wanafika wangapi mtaani kwenu? Wale watu ambao wamefanikiwa wanaswali kwa unyenyekevu, watu ambao vijiwe vya kijinga hawakai pale mtaani, watu ambao tupu zao wamelinda. Vipi mtaani pale kwenye ulinzi wa tupu, mambo yamekaa vipi? Yaani mtaani kwenu mtafute mtu ambaye toka Kabalekh tupu yake haijavurugwa vurugwa na watu ovyo. Yuko wapi pale mtaani kwenu? Ni kwa wanawake na wanamume. Utampata mwanamke, Mungu atuhifadhi, yaani kwenye mwili wake, waliyadhu billah, mwilini kwake zimeshapita bodaboda, yamepita maguta, zimeshapita fuso, mpaka masemitrela, kila kitu, mpaka zimepita mpaka treni hapo. Sasa kumebaki kama je jambo zagazaga hivi, na wewe ukachukua upeleke ndani ukakae nalo. Anakuona kama mtoto mdogo umezaliwa leo, kwa sababu yeye kashahitimu mpaka PhD, yani kashapata madigrii. Kama mambo ya kuchezewa mwili wake ni elimu, kashamaliza nursery school huyo, kashamaliza primary school, kashamaliza secondary school, kashamaliza diploma, kashamaliza degree ya kwanza bachelor, kashafanya masters, ana PhD na sasa ni profesa. Ndo wewe unaingia, wewe dada, nakupenda mimi, umekaa vizuri, nimenivutia, nakupenda, una sifa zote. Unaanza uongo sasa, unamwambia una sifa zote wewe. Unajidanganya kwa nini? Ana sifa zote umezijuaje? Mwenzako ana master, ana PhD, wewe ndo kwanza unaanza nursery school. Ukifika naye ndani ni mwalimu wa kipeo cha juu, yani wewe ndo anakuona mtoto maskini. Ukianza ubabaika bana, ndo kumbe ndo ulivyo hivi, mbona kama hujakuwa unafanya mambo ya kitoto humu ndani, anakuona mtoto mdogo. Ndo watu tuko mitaani, au sio? Sasa unaonaje? Ni maandalizi ya kwenda peponi, motoni? Watu wa leo aktharuhum au mu'dhamuhum au julluhum hum gharqa fi istidadi arrujui ila Allahi ta'ala binikma. Watu wanapambana kujiandaa kwenda motoni hivi hivi, na sio siri, kila mtu anaona, kila mtu anaona, kila mtu anaona yanayofanywa hamuyaoni, kwani kila mtu anaona. Na wanamume nao siku hizi kuna vijana maskini ya Mungu kuoa tu ndo hataki, anasema bado anajipanga. Muulize, unajipanga nini? Unajipanga kufanyaje? Ah, sasa bana, maisha simekuwa magumu. Muulize yatakuwa rahisi lini?